Muriuki, mimi ni mmoja ambao wameathirika wafanyabiashara. Hatuwezi haswa kuelezea chanzo cha huu moto, lakini investigations zinaendelea ili tuweze kujua moto ilianzia wapi, lakini hasara ni kubwa na sitasema mengi kwa sasa. Nitashukuru serikali yetu ya Kirinyaga County Government iliweza kutuma zima moto na pamoja na neighboring county ya Embu pia walituma, na pia wakazi wote wa Kagumo, hao ni madugu ndio waliweza kusaidia moto ikapungua.
Mimi ndiye mwathiriwa mmoja, duka yangu ndio hii, inaitwa Prime Electricals na deal na vitu za stima. Niliitwa mwendo wa saa 9 asubuhi, nikapigiwa simu na marafiki, nikaambiwa kuna moto kwa duka yangu. Nikakimbia haraka na bibi yangu tukakuja, na but by the time tulikuja moto ilikuwa imesambaa sana ndani na hakuna kitu tungeweza kufanya. Hakuna kitu hata moja tuli salvage, zilichomeka vitu zote mpaka documents, title deeds na vitu zingine, documents zetu zote zikaungua hapo kwa hiyo moto. Na tuna suspect hiyo moto ilitokana na our neighbor hapa, kuna butchery na wanachomanga nyama, wako na jiko hapo wanaekanga hapo, ndio tuna suspect moto ilitoka hapo ika spread ikapanda kwa ceiling, ceiling ni ambao ika spread mpaka kwa duka zetu. Sasa tungeomba wenye wanaweza tusaidia watusaidie, juu kama mimi hakuna kitu hata moja nilichukua kwa duka yangu, zilichomeka vitu zote na ni za value kubwa ya over 4 million.
In the morning, we were called that there was a fire that was happening in Kagumo town in Kirinyaga County. We were able to come and we were able to call the firefighters from Kirinyaga County. They started putting off the fire. We realized that they are not able to put it completely, so we looked for reinforcement from Embu County. They were able to come and they were able to put off the fire together with the county government of Kirinyaga. A lot of losses has happened in this county, in this town of Kagumo. They were allowed 7 businesses, 2 electricals, 1 business that was doing wine and spirit. There was a bookshop, there was 1 butchery, and there was 1 hotel. There's a lot of losses that has happened in this town in this morning.